Kwamba yule mtu si wa kuaminika tena, kwa sababu kuna kitu kinaitwa agano, na agano ni kitu ambacho mumeweka, na nafikiri agano lake na watu wa Kiambu na wazee wa Kiambu, aliweka agano hata na wale wazee, excuse me, aliweka agano na wale wazee kwamba atawafanyia kazi, kwamba atafanyia watu wa Kiambu kazi. Na sasa kwa sababu amevunja mkataba, so kile ambacho ni hatari kwake ni kuvunja lile agano aliweka na watu wa Kiambu na wazee wa Kiambu na community ya Kiambu. Na baada ya kuvunja yule mkataba na agano, basi itakuwa ni shida kwake, maana yeye hatamaliza vizuri, hatamaliza akiwa kwamba atakuwa na laana ya watu wa Kiambu, ama atakuwa amekashifiwa na watu wa Kiambu. Hivyo hivyo hata rais mwenyewe nafikiri kila sehemu anapoenda huwa unakuta kwamba labda ameshika mkuki kama ni wa Kisii wamempatia, kumaanisha kwamba kabila la Kisii limekubariki. Wakitoka pale aende kwa Wajaluo wanampatia mkuki, wanasema kwamba kabila la Wajaluo wamekubariki. Akienda huko ameenda kwa Waluhya, wazee wa Waluhya wambariki. Akienda kila mahali, ama aende kule kama ni kwa Wagiriama, wazee wa Kigiriama wanambariki. So anapoenda kinyume na wale wazee na kuwadharau, hivyo hivyo pia wana raise kile kinaitwa laana juu yake. Na kuna watu wanasema kwamba ati laana haiwezi shika rais. Jambo la kwamba rais sio mtumishi wa Mungu, rais sio kuhani wa Mungu. Kama angelikuwa ni kuhani amemwagiliwa mafuta na Mungu, hapo laani huyo laana haiwezi mshika. Lakini jambo la kuelewa kwamba rais yeye ni mtu tu wa kawaida, yeye ni mtu tu wa kawaida, ni Mungu wa mtu ambaye hata uhusiano wake na Mungu uko mbali sana. Kwa hivyo na mtu ambaye uhusiano wake na Mungu yuko mbali, ako na miungu yake, na kama ako na miungu yake, basi nao wako na miungu yake, basi na miungu kati ya miungu na miungu na miungu zitapigana. Kati ya miungu ambazo zina nguvu, hizo ndizo zitakafanya nini, fanya nini, zitakazo win. Kwa hivyo vita vyake na wazee nafikiri vimeanza, na nafikiri sasa itategemea ni upande gani ambao miungu itakuwa na nguvu. Mahali upande ambao miungu itakuwa na nguvu ndio watakao win. Lakini mimi najua kwamba sasa kibali chake katika kabila la Wakikuyu kimeondoka kabisa, na mambo anayefanya mahali pale sidhani kwamba yakiwa kinyume na kabila la Wakikuyu, nafikiri haitaenda vizuri, na hiyo nyumba haitakuwa baraka. Hata ile itakachojengwa, hiyo nyumba itakayojengwa haitakuwa na baraka za Wakikuyu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba vile vile haufai kujenga nyumba juu ya kaburi, hivyo hivyo ndo vile kule kutafanyika. Labda wanasema kwamba hata hakutakaa watu pale, watu hatakuwa pale na amani, watu wataishi pale vizuri. Inakuwaje? Labda hiyo miungu huenda ikainuka na ukaweza kupata ile nyumba haikaliki kabisa.
Kuna kila sehemu ina altars zake, kuna madhabahu yaliyoinuliwa mahali pale, na huwezi enda mahali tu na uingilie madhabahu ya wenyewe. Ukiingilia madhabahu ya wenyewe, labda ile katika ile madhabahu labda ile zile madhabahu zitaanza kupigana na wewe, kwa sababu nakuta kwamba watu wa kitambo kuna wale waliishi na sheria, na katika sheria kuna wale ambao wako chini wanafuata sheria mpaka sasa, na kuna madhabahu yao ambao pia mpaka saa hizi ambayo wameinua, na sasa kama wameinua madhabahu yao na sehemu hapo ni sehemu ya miungu yao, nafikiri si vizuri tena kwenda kujenga mahali kuna miungu za watu. Zile miungu hata wakati mwingine kwamba wanapojenga mahali pale, zile miungu zitaanza kusumbua watu mahali pale. Unapojenga zile miungu pia zitakuwa kinyume na roho za watu mahali pale. Ni kama kwenda sasa kwenda kujenga nyumba katika makaburi, kwenda kujenga nyumba katika makaburi. Nafikiri hapo unless kunahitaji utakaso wa hali ya juu, kunahitaji utakaso wa hali ya juu, ndio sasa labda kwenda kujengwa nini nyumba, kwa sababu unajenga mahali hatuweze kujua nini kinaendelea katika serikali hii ama ni nini inaendelea katika Kenya. Na ni vile nilisema kwamba Mungu hatafanya jambo kabla kuwajulisha wana manabii wake, na hivi sasa tunaangalia mambo yanayoendelea katika Kenya si mambo mazuri. Mambo yanayoendelea Kenya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mambo yanaendelea Kenya ni mambo ambayo watu wanafanya kibinafsi kulingana na mawazo yao. Na jambo la kwanza tunajua kwamba kila mahali, kila sehemu kuna wazee.
Hata mbinguni kuna wazee 24. Mbinguni kwenye kiti cha enzi, mimi maandiko yanasema kwamba kuna wazee 24. Kwa hivyo wazee wanaheshimiwa kila mahali. Katika kila kabila kuna wazee. Na unakuta sasa hauwezi kusimama kama mwanamke na katika upinge mambo ya wazee katika sehemu fulani ama katika fulani, katika nini, katika kabila fulani. So unakuta katika kila kabila wana desturi zao, wana mila zao. Na jambo ya kwanza, kama watumishi wa Mungu, sisi huwa hatunini, huwa hatuhubiri kuhusu mila za watu. Sisi tunahubiri kuhusu habari njema ya ufalme wa mbinguni, lakini pia hatuingilii mila za watu, kwa sababu sisi kwa sisi hazituhusu watu walio katika mwangaza. Walio katika mwangaza wanaeneza mwangaza, na walio katika giza wanaeneza mambo ya giza. So napozungumza kwamba katika kila sehemu ina wazee, katika kila sehemu, hebu tuzime kwanza, kata. Kata. Ya, hivyo wazee wanaheshimika sehemu zote. Kwa hivyo huwezi ingia mahali useme hawa wazee kwa sababu hawajaokoka, unaenda kuwafuruga ufanye vile mnavyotaka. Mimi manake mimi najua wazee mahali walipo lazima waheshimiwe. Wao wanamjua Mungu ama hawamjui Mungu, wanafaa kuheshimiwa. Na nafikiri kuna kitu kimoja mimi najua kwamba katika kila boma ambayo ina mzee unakuta wale watoto wanakaa wanakuwa na wanakuwa na nidhamu, lakini ukikuta kwamba boma haina mzee, wale watoto wanaozaliwa mahali pale hawana nidhamu na hata hawana heshima. So kuna mtu anaitwa Wamuchomba, labda Wamuchomba tu, mimi naongea tu kwake, na mimi naongea pia kama mchungaji, pia kama mzee. Ni vizuri Wamuchomba, hata kama kuna kitu ambayo umekula, mtu akikula kitu ambacho amepewa anakulaga na anakula kwa amani na ananyamaza. Sioni ni vizuri kwamba upatiwe kitu ukule na uanze kutukana wazee kwa sababu wazee nyakati zote wazee wanafaa kupewa heshima na wazee pia wamebeba baraka. Na itakuwa ni vibaya sana kama Wamuchomba ataenda na atukane wazee mahali wanapoingilia. Na mnielewe vizuri, mimi si support mila kwa sababu mimi si mtu wa mila, lakini kila sehemu, kila kabila ina mila zao na desturi zao. Na kazi ya kanisa si ya kuingilia mila za watu na desturi zao. Kazi ya kanisa ni kuhubiri mwangaza na kuonyesha watu njia ya kupita. Lakini katika kila sehemu kuna wazee, na hao wazee wanafaa waheshimiwe, wapatiwe heshima yao. Hata mahali unapohubiri kwenye kijiji napohubiri, kuna wazee wa aina wa area hiyo. Nilipoenda kuhubiri sikuingia tu hivi, nilienda mahali pale nikatafuta wazee katika ile slums na nikaongea nao na nikawaambia nataka kufungua huduma hapa, nataka kufungua kanisa na pia nataka kufungua huduma ya kusaidia wamama katika area hii. Na wazee wakanikaribisha vizuri na wakasema, mchungaji, sisi tumekukaribisha mahali hapa na uingie na baraka zetu. Kwa hivyo si kumaanisha kwamba niliingia pale na nikaingia na mila zao, lakini nilipoenda mahali pale niliwaheshimu na nikaomba kushirikiana na hao mahali pale ninapohubiri, kwamba hata wazee, jambo la kwanza wameniruhusu nihubiri mahali pale nikiwa na amani, na iwapo chochote kitatokea mahali pale, wale wazee watanitetea na wataniruhusu pale mahali penye kijiji kwamba nitapata kibali kwao. So nilipoenda nilipata kibali kwao, na ndio sababu katika kile kijiji ninapohubiri sina wasiwasi, kwa sababu nilipata kibali cha wazee. Kwa hivyo kila mahali kuna wenyewe. Na jambo la kwanza, hata huwezi enda kwa shetani na utawale kwa shetani. Hapana. Yesu peke yake ndiye alikuwa na ufunguo wa kuingia kwa shetani, kwa sababu alikuwa Mungu mwenyewe. Na ndio unakuta hauwezi toka hapa kama mtu mwingine. Niliona kwamba ati ameenda kuhubiri Koinange kule kwa wanawake ambao wamekaa uchi. Wale wanawake walimshika na wakamrepu wote. Kwa sababu si Mungu alimtuma pale, yeye alijipeleka mahali pale. Kwa hivyo huwezi sema kwamba wewe una ufunguo ya kwenda mahali popote, uende mpaka jehanamu uhubiri. Kuna sehemu ambazo hata maandiko yenyewe yanasema kwamba si ati enda ushirikiane na shetani. Maandiko yanasema mkimbie shetani. So kuna mambo mengine ni ya kukimbia. So kuna watu kama Wamuchomba nafikiri na watu wengine wachache ambapo pia nafikiri ni vizuri unapoingia mahali Heshimu wazee wa mahali pale, tafuta ushirikiano na watu wa mahali pale, ndio upate nafasi ya kuingia, kwa sababu huwezi enda kwa territory yenyewe na utake kufanya kitu bila idhini yao. Jambo la kwanza, kuna kitu inaitwa ni housing what? Eh?
Affordable housing.
Kuna kitu inaitwa affordable housing, na hata kama Kenya, hata kama rais ndiye amiri jeshi wa Kenya, nafikiri kile anapotafuta mahali ni lazima pia ashirikishe watu wa area hiyo. Maana huwezi enda tu mahali popote na useme kwamba kuanzia leo hapa barabara inatoka hapa kufika mahali pale, barabara inatoka mahali hapa. Lazima ushirikishe watu wa mahali pale, ndio unapofanya kile kitu kipate kibali. Na kile makosa kubwa ambayo inafanyika sasa katika nchi ya Kenya ni ya kwamba rais hata mwenyewe hashirikishi watu chochote anachofanya. Anapoingia mahali hashirikishi watu anachofanya, anafanya kwa kifua, anafanya kwa kujipiga kifua. Na naona kama sasa uhusiano wake na wananchi na makabila ya Kenya unaenda ukidhorota, na itakuwa ni rahisi, ni vigumu sana wakati ule mwingine kuwa na hope ya kurudi kwenye kiti tena. Maana badala ya kwenda kutengeneza uhusiano wake na makabila mengine, ameenda akidhorotesha uhusiano wake na makabila mengine, kwa sababu rais, nia ya serikali ya rais kuingia pale, alikuwa aingie pale aunganishe makabila yote, lakini tumeona tangu aingie hapo, badala ya kuunganisha makabila yote, amekuwa sasa akichochea makabila waanze kuchukiana, makabila waanze kuchukiana. Ehe.
Pastor Wamuchomba tulimuona kuna wakati mmoja pia alikuwa anatetea kabila lake na kutetea pia Rigathi Gachagua, hakuweza kupiga kura pia wakati ambapo alikuwa anatimuliwa. Lakini saizi pia amebadilika tena na watu wameonekana sana wakimwambia kwamba yeye ni msaliti, na sasa hivi ameanza kusaliti shamba ambayo Kenyatta aliwachia wazee pale waweze kufanya zile rituals zao, kwa manake aliheshimu wazee na akaheshimu religion ya kwao. Sasa hivi inajengwa affordable housing, labda itakuwaje? Kwa sababu kujenga kitu juu ya miungu ambayo imekuwa ikiishi pale itakuwaje?
Kuna kitu nitaongea kuhusu Wamuchomba. Kuna nyumba, jambo la kwanza katika nyumba, kichwa cha nyumba kinakuwa mwanaume, si mwanamke. Nafikiri kwa jamii zote, hata katika Biblia, kichwa cha nyumba kinakuwa mwanaume. Lakini Wamuchomba ni wale wanawake ambao wanataka kujifanya kichwa katika nyumba zao, na I'm sure labda kama kuna mwanaume ambaye ameoa Wamuchomba, lazima kwamba huyu mtu amekaliwa kwa kichwa vibaya sana, kwa sababu Wamuchomba sioni kama kuna mtu ambaye anaweza nyenyekea chini ya mwanaume. Na ukikuta mwanamke ambaye hawezi nyenyekea chini ya mwanaume, hata maisha yake yanakuwa hayana kibali chochote. So unapoangalia Wamuchomba ni wale watu ambao wanaitwanga kigeugeu, si mtu wa kuaminika, ni mtu ambaye hamwezi fanya maagano na yeye kwa sababu yeye ni wale watu wanafika mahali wanapofika mahali akipata kile ambacho alikuwa anataka basi anaondoka. Ni kama wale wanawake ambao unakuta kwamba yeye hawezi penda mwanaume bila pesa. Akipenda mwanaume anajua sababu gani anapenda kwa huyo mwanaume na ni nini atapata kwa huyo mwanaume. So nia ya Wamuchomba alikuwa ni akipata kile kiti mahali pale, alikuwa anakitafuta kwa faida yake. Maana unapoona mwanzo kwanza angetafuta, ingebidi kwamba atafute asapoti Rigathi kuonekana kwamba yeye yuko pamoja na hao, lakini alipofika mahali basi akapatiwa kiinua mgongo, ikajulikana kwamba ni wale watu ambao unakuta anafanyanga kitu kwa sababu ya kile ambacho amepewa. Si yeye si mzalendo halisi, na yeye hayuko pale kupigania mwananchi, yeye yuko mahali pale kupigania masilahi yake na tumbo lake. Yuko kama wale wanawake ambao unakutanga kwamba yeye hawezi penda mwanaume akae na yeye, lakini akienda apate mwanaume ampatie shilingi 1,000 ama 500 atalala naye. Akipata na mwanaume mwingine ampatie shilingi 2,000 atalala naye. So inakuwa kwamba si mwanamke wa mtu mmoja. Na I'm sure sasa hata vile alivyo saa hizi kwa nani, kwa Rais Ruto, itakapofika mahali basi akose kile ambacho anataka kwa Rais Ruto, pia atarudi akuwe kinyume na serikali. Kwa hivyo na ni mtu anayeitwa Wamuchomba ni mwanamke ambaye hana msimamo katika maisha yake na si mtu wa kuaminika tena.
Tuliona akisema kwamba hata ruhusu mtu yote awe mzee awe nani akuje kuchunga pale maendeleo isiweze kufanyika pale, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kuna affordable housing zinafaa kujengwa pale, na kwa kweli tuliona wazee pale waliweza kupigwa tear gas, wengine wakalia, na baadaye pia wakaangusha zile vibuyu, wakavunja zile vibuyu. Labda hapo itakuwaje kwenye siasa za William Samoei Ruto na Wamuchomba?
Kuna kitu nitaambia Wamuchomba. Wamuchomba si yeye amejipatia kiti cha ugavana. Wamuchomba ni gavana ama ni yeye?
MP.
Si yeye alijipatia kiti cha UMP. Kuna wale waliomchagua wakamweka mahali pale. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hao ndio wamemwajiri kazi. Yeye tu ni mfanyikazi wa watu wa Kiambu. Kwa hivyo hafai kufanya kinyume na wana watu hao, na hawafai kuwalazimisha wafanye kitu chochote, kwa sababu Kiambu si yake. Kiambu ni ya watu wa Kiambu, Kiambu ni ya wananchi wa Kiambu. Kwa hivyo inafaa kwamba afanye kile watu wa Kiambu wanataka, na kama hatafanya kile ambacho watu wa Kiambu wanataka, basi the same people waliompatia kazi watamfuta. Kwa hivyo yeye saizi ajue kwamba ni kibarua anafanya. Kwanza hajaandikwa permanent, ni kibarua anafanya, na contract yake ikiisha, nafikiri waliompatia contract ndio wataona kama wamrudishe ama hawasimrudishe, lakini naona kwamba sasa tayari ameenda kinyume na mkataba wa wale ambao waliompatia contract ambao ni watu wa Kiambu, na kama ameenda kinyume na mkataba waliompatia, nafikiri kwamba itakuwa ni vigumu sana wamrudishe mahali pale, na kile ambacho nachojua Wamuchomba hata mwenyewe amepiga darubini akajua kwamba hatarudi, akasema sasa kuna msemo na wanasikia kwa Kikuyu wanasema yobokaga na kiria emeretie. Sasa yobokaga na kiria emeretie inamaanisha kwamba nao kuna yule jamaa anaitwanga mwe, kuna nani anasemanga anaitwanga mwewe. Mwewe anapochukua kitu aweke kwa mdomo huwa anapaa nayo kile kitu ambacho amepata. So kwa sasa Wamuchomba ameona atumie nafasi hii kukula kwa Rais Ruto, kwa sababu akiondoka nafasi ile haitapatikana tena. So yuko pale kwa sababu ya kukula. Yuko pale kwa sababu ya kukula, kwa sababu anaona nafasi ya kukula chakula ni mingi saizi ya kukula kwa Ruto ni mingi sana. Ndio sababu Muchomba yuko mahali pale na akasema nafasi hii nitaitumia vizuri kukula kwa Rais Ruto, maana nikiondolewa mahali pale sitakuwa na nafasi nyingine. Kwa hivyo nafasi ya kuwatumikia wananchi kwake ilifika kikomo. Sasa si wa kuwatumikia wananchi, sasa ni kutumikia tumbo yake na ni kutumikia tumbo yake sasa.
Jambo la kutia gas wazee na wao pia baadaye kukasirika na wakaweza kuvunja chungu kuonyesha kwamba wamelaani uongozi wa William Samoei Ruto na uongozi wake Wamuchomba. Hiyo kama mtumishi utaongelea vipi mambo kama hayo?
Kuna kitu kimoja mimi nitaongelea. Kuna watu, kila watu wana mila zao na kila watu kuna vile ambavyo wanavyofanya mambo katika desturi zao, na mimi nasema kitu kimoja. Laana ya wazee, wazee wanaweza kulaani mtu kwa njia yoyote, lakini kama kuna maana, kuna sababu ya kushika, ya kupata laana, laana itakushika. Lakini kama hakuna sababu haiwezi, kwa sababu laana huwa haishiki mtu bila sababu, huwa inashika na sababu. Na kama ameenda kinyume cha wale wazee, kwa sababu naamini kwamba the same same wazee ndio waliombariki kuingia mahali pale, na ameenda kinyume na hao wazee, basi watatoa laana yao na itamshika yeye. Kwa sababu jambo la kwanza, Wamuchomba si mhubiri, Wamuchomba si mtu ameokoka, Wamuchomba si mtu ambaye kabisa uhusiano wake na Mungu umesimama, kwa sababu mtu ambaye anamcha Mungu ni mtu anajali wengine, mtu anayemcha Mungu ni mtu anafanya mambo ya kiungu, lakini anayefanya sasa unakuta kwamba yeye ni msaliti. Wamuchomba ni mtu ambaye maslahi yake pale tu ni ya tumbo peke yake, kwa sababu hata mtu anayemcha Mungu hata katika maneno kinywa chake kuna maneno ya amani. Lakini umeona sasa katika kinywa cha Wamuchomba anaongea kama mwanamke ambaye ametoka kwa mume wake. Sasa unapogundua kwamba mtu kwamba anaongea kinyume na watu ambao waliokuwa wamemdhamini. Mtu anapoongea kinyume na wale watu waliokuwa wamemdhamini na nini na anakuwa kinyume chao, inamaanisha kwamba amevunja mkataba. Wakati amevunja mkataba, ina maana mahali kofia mahali pale unakutaka hiyo juu nyumba kumalizika pia inakuwa ni shida, hata kuishi watu unakuta wanaingia wakihamahama kwa sababu kuna damu.
Hiyo nyumba misingi yake ni damu. So unakuta mahali pale unakuta labda ilikuwa ni sehemu imetengwa ya makaburi na unakuta labda kuna altar zimeinuliwa mahali pale. Sidhani kwamba itakuwa ni vizuri kwenda kujenga pia nyumba za makazi ya watu mahali pale. Itakuwa pia ni kinyume na watu wanaishi mahali pale, na pia hata ni kinyume na Mungu. Kwa sababu nafikiri kanisa linafaa liende lijengwe mahali ambapo ama nini, nyumba za watu hizo ni roho za watu walio hai. Nafikiri roho za watu walio hai hazina uhusiano na waliokufa. Kwa hivyo inafaa kama ni kujengwa, pajengwe mahali ambapo hapana shaka lolote, mahali ambapo kabisa unaona kuta hapa ni mahali ambapo panakaa pana uhai. Nafikiri sio sahihi kujenga nyumba mahali pale.
Labda tukikamilisha usemi wako wa mwisho Pasta, na labda mtu angependa kufikia atakufikia wapi?
Nasema kwa kawaida mimi ukitaka kunifikia kwa ushauri wowote wa kiroho, narudia tena, kwa ushauri wowote wa kiroho nifikie. Labda kuna shida inakusumbua wewe, kuna maroho unapigana nayo, maisha yako unakuta kwamba haya haiendi vile kwa mpango wa Mungu, nipigie simu. Na kabla unipigie simu, ninawakumbusha tena tuko na foundation ya kusaidia wamama kwenye slums, kwa sababu wamama ndio wameathirika sana kwenye slums na watoto pale. Na labda uko mahali pale ungetaka kutuma donation yako kwenye hii foundation, tutumie nguo, tutumie viatu, tutumie unga na pia msaada wako hata kwa sababu ya masomo yao watoto, ama kwa sababu hata ya vitabu za hao watoto, hata na school fees. Nafikiri kwamba vile Mungu atakavyokuwezesha ni vizuri. Kama uko na nguo kwako na zile nguo hautumii, kuna watu ambao hawana nguo hapa mahali pale. Kwa hivyo haijulikani kwamba ni nguo ambazo zimetumika ama kama ni za mtumba, lakini mradhi kwamba ni nguo ambaye mtu anaweza vaa, sio matambara, kwa sababu kuna mwanamke mwingine, mama mwingine ambaye kuna wakati ambapo amenifanyisha kazi ya kutoka hapa nikaenda Rongai, akaenda akanipatia matambara yameraruka raruka. So nikashindwa, unapotoa toa kile kitu unajua hata mtoto wako anaweza vaa. Sisemi kwamba mtumba ni mbaya, lakini make sure unapopeana nguo, usipeane nguo ambayo imeraruka. Peana nguo tu ambaye mtu anaweza vaa na iwe haijararuka raruka, na nitashukuru sana. So nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.